Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba ametoa tamko hilo mjini Iringa mara baada ya kupewa malalamiko na uongozi wa mkoa wa Iringa kuwa uwepo wa gereza hilo karibu na hospitali ya rufaa ya mkoa kunasababisha usumbufu mkubwa kwa wagonjwa ambao hulazimika kutumia njia moja tu, huku upande mmoja ukiwa umefungwa kwa kuwa ni eneo la gereza.
Kwa mazingira ambayo tumeyaona, tukubaliane mambo matatu. La kwanza, tukubaliane kwamba hospitali ibaki, gereza lihame, kwa sababu kilicho rahisi kuhama ni gereza. Na kinachopaswa sana kuwa karibu na wananchi ni hospitali. Lakini la pili, tukubaliane kwa mazingira yalivyo, nguvu ambayo tungeweza kutumia kuanza kumega hapa, kutengeneza barabara mbili hapa, moja ya raia, moja ya magereza. Nadhani ni vyema nguvu hiyo tukaipeleka kwenye kutengeneza pale tunapohamia.
Hata hivyo, Waziri Nchemba amekataa ombi la viongozi wa chama na serikali mkoa wa Iringa kutaka njia hiyo inayopita nje ya gereza ifunguliwe mara moja na magari yaruhusiwe kupita, akisema kuwa hali hiyo itahatarisha usalama na badala yake wananchi wawe na subira wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kuhamisha gereza hilo.
Siku yote gereza litatoka kama nani ratiba ilivyosema, lakini naomba barabara hii leo ifunguliwe kwa sababu Mheshimiwa Waziri kweli kama alivyozungumza naibu mkuu wa mkoa hapa, usumbufu mkubwa sana. Watu wanapata kero kweli na wanalalamika sana. Lakini cha kusikitisha, viongozi chungu mzima wamekuja Iringa wakasisitiza kwamba barabara fungueni, lakini haifunguliwi.
Waziri huyo wa mambo ya ndani ametumia ziara yake hiyo kuzungumza na askari wa jeshi la polisi, zimamoto na magereza, huku akipokea kero mbalimbali kutoka kwa askari hao, ambapo baadhi yao wamelalamikia mazingira magumu ya kazi pamoja na kutopandishwa madaraja kwa wakati.
12 swala la daraja linakuwa halipo. Mbaya zaidi, unapofikia sasa miaka 10 na ngapi, 13, 14, unakuja kutorokewa. Ukishatorokewa na yule mfungwa, mziki unaishia hapo. Yaani hapo ndio biashara imeisha. Yaani hapo sasa, Mheshimiwa Waziri, ujue kabisa kwamba swala la kupanda daraja halitakuwepo. Kwa maana kwamba sheria za ukoloni zile, naomba kama kuna uwezekano zibadilishwe. Yaani ule mfumo unakuwa sio mzuri, unatuumiza.
Kutoka mkoani Iringa, Silvanus Kigomba, ITV.